السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. قال الله تعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. معشر المسلمين، hivi sasa tuko ndani ya zile siku tatu tukufu zinazojulikana kwa jina la ayamu tashriq au ayamu ma'dudat au ayamu Mina, zile siku tatu maarufu katika Uislamu zilizokuwa bora ambazo zinakuja baada ya Eidun Nahr, baada ya Idi ya kuchinja kunafuatia siku tatu mbele, tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13, ndio siku ambazo zinaitwa ayamu tashriq. Na hizi ni jumla ya zile siku tano ambazo ni haramu kwa Waislamu kufunga. Siku ya Idi mbili, Eidul Fitri, yani Idi ya kufungua baada ya Ramadhan, na Eidul Adha au Eidun Nahri, Idi ya kuchinja ambayo ndio hii tuliyoswali juzi. Siku hizi mbili ni haramu kufunga kwa Muislamu, na nyingine ni hizi siku tatu. Siku nyingine ni hizi siku tatu, tarehe 11 na 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Siku hizi ni haramu kwa Muislamu kufunga, haitakiwi Muislamu kufunga katika siku hizi. Na ni katika hadithi imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba Nubaisha al-Hudhali radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyamu Mina ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah, zile siku za Mina ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah jalla wa ala. Siku hizi ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru Allah. Inaanza tarehe 11, 12 na tarehe 13. Na Qur'ani au aya niliyotangulia kuisoma iliyopo katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia Waislamu, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mdhukuruni Allah katika zile siku chache zenye kuhesabiwa. Wakatafsiri wanawachuoni kwamba ayamu ma'dudat ni ayamu tashriq, ni zile siku za at-tashriq, tarehe 11, 12 na 13 ya mwezi wa mfunguo tatu. Na hili limekuja kutoka kwa wanawachuoni wengi. Na kuna ayamu maalumat, ni zile al-ashru min Dhulhijja, siku maalum zile zenye kujulikana na ufadhila wake, ubora wake tumeuelezea akthar min marra, zaidi ya mara moja. Nazo ni zile siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, siku 10 za mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku hizi aliwahi kuwahutubia Waislamu khutba kubwa nzuri katika haja yake au hija yake ya kuaga. Alihutubu kule Arafa, lakini pia alihutubu wakati wa siku ile ya Idi ya kuchinja, yaumun nahri, tarehe 10. Lakini katikati ya hizi siku za tashriq au ayamu Mina, pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahutubia Waislamu, na katika maudhui yake muhimu mno aliyokuwa akiigusia ni pale alipowakumbusha Waislamu juu ya uharamu wa kuzigusa au kuzimwaga damu za wasio na hatia katika Waislamu, kadhalika uharamu wa mali zao, kadhalika uharamu wa heshima zao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyasisitizia mambo haya na kuyatilia mkazo kwa sababu ya uzito wake, lianna aljur'ata ala ad-dima'i wal amwali wal a'rad sababu iflasi al-'abdi fi al-akhirah, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam innal muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا عباد الله، اتقوا الله في أنفسكم وفي أعراض الناس ودمائهم وأموالهم. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika damu zao na mali zao na heshima zao. Jambo hili alitilia mkazo sana mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ilikuwa ndio maudhui yake kubwa katika mkusanyiko ule mkubwa uliokusanya maelfu ya Waislamu walio katika zama zake sallallahu alaihi wasallam kutoka min kulli fajjin amiq, waliohudhuria katika uwanja au katika mashairi al-haram, viwanja vile vitakatifu kwa ajili ya kutekeleza ibada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwakumbusha Waislamu na kuwasisitizia sana juu ya uharamu wa kuzichezea damu za watu na mali zao na heshima zao. Katika hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwauliza masahaba, ni nani muflis kwetu sisi? Nani mtu muflis? Wao wakaeleza kwamba muflis ni yule ambaye hana pesa, hana dinar wala dirham, wala hana mali, hana bidhaa, huyo ni muflis. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaonyeshia muflis wa hakika ni nani aliposema sallallahu alaihi wasallam, innal muflisa, hakika mtu aliyefilisika, min ummati, katika ummati wangu, man yati yawm alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya kiyama, bisalatin wa siyamin wa zaka, amekuja ana thawabu tele katika swala, katika saumu, katika zaka, ameswali vizuri kabisa, ametekeleza ibada zake kwa wajihi ulio sawa kabisa, amestahiki kulipwa malipo mengi. Lakini wayati waqad shatama hadha, na anakuja lakini hali ya kuwa alimtukana huyu. Kuna mtu alimtukana akamvunjia heshima yake. Waqadhafa hadha, na alimsingizia huyu tuhma chafu, akaandika maneno mabaya, akasema maneno mabaya dhidi ya mtu fulani bila ya ushahidi wowote unaokubalika kisheria. Waqad shatama hadha waqadhafa hadha, na amemtukana na kumtuhumu huyu. Wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, kashakula mali ya watu kwa dhulma. Wasafaka dama hadha, na ameimwaga damu ya huyu, alimpiga mtu akamtoa damu au alimuua kabisa. Wa daraba hadha, na akampiga huyu, yani huyu kampiga, yule kamtukana, yule kadha. Amekuja siku ya kiyama amebeba mizigo ya aina hiyo. Fayu'ta hadha min hasanatihi, atapewa huyu kutoka katika mema yake. Yatachukuliwa yale mema yake aliyoyatenda katika swala na saumu na zaka, atapewa huyu aliyemdhulumu. Wa hadha min hasanatihi, na atapewa huyu vile vile mwingine kutoka kwenye mema yake aliyoyatenda. Fa in faniyat hasanatu, yakiisha mema yake, yale mambo mema aliyoyatenda yakiwa yamekwisha, hana tena, swala imeisha, saumu imeisha, zaka imeisha, thawabu zake zote zimefilisika, zimeisha. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa yatakwisha yale mema yake, kabla an yuqda ma alayhi, kabla ya kuhukumiliwa kwa yale madhambi yaliyoko juu yake, ukhidha min khatayahum, yatachukuliwa makosa yao wale watu waliodhulumiwa, faturihat alayhi faturiha fi nnar, kisha yatatupwa juu yake makosa yale, atawekewa yeye na yeye atatupwa katika moto. Faturihat alayhi thumma turiha fi nnar, yatatupwa juu yake makosa yale, kisha na yeye atatupwa motoni. Kwa hiyo kuna uzito wa jambo hili la a'rad na dimaa na amwalu nnas, watu watakiwa walitazame sana. Na ndio maana katika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, katika maneno aliyosema, hadithi imepokewa na Abu Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala fi khutbatihi yawm an-nahr bimina fi hajjati al-wadaa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika khutba yake ya kule Mina, katika zile siku za kuaga, katika siku ya Idi, katika ile khutba ya kuaga, anasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala hal ballaghtu, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia Waislamu, hakika damu zenu na mali zenu na heshima zenu juu yenu ni haramu. Ni haramu kumwaga damu za watu, ni haramu kula mali za watu kwa dhulma, ni haramu kuwavunjia watu heshima zao, kama vile mnavyoona heshima na uharamu wa siku yenu hii ya leo. Waislamu na wale ambao walikuwa katika Waarabu katika kabla ya Uislamu walikuwa wanafahamu uzito wa siku zile, kwamba siku hii ni siku nzito. Walikuwa hawapigani vita kwa sababu wakiona ni siku tukufu katika miezi mitakatifu. Kwa hiyo kama vile mnavyojua kwamba hizi ni siku tukufu, hazifai kufanya mambo mabaya, basi pia vile vile mjue ya kwamba damu zenu na mali zenu na heshima zenu zina nafasi kubwa zaidi. Kadhalika kama vile ulivyokuwa utukufu wa mwezi wenu huu katika mji wenu huu wa Makka, utukufu huo nyinyi mnaujua na hamuwezi kuuharibu na kuuvunja. Hivyo hivyo msivunje heshima zenu, msile mali zenu baina yenu kwa dhulma, kadhalika msimwage damu zenu baina yenu mkapigana au mkauana. Haya ni mambo mabaya kabisa. Lakini hivi leo kwa masikitiko ni kwamba Waislamu wengi wameyapuuzia haya. Watu wanaweza wakapigana au mtu akapigana na mwenzake bila sababu za msingi, akaimwaga damu ya mwenzake, au huyu akamuua yule kwa sababu duni kabisa ambazo hazina msingi. Wasikia watu wameuana, yule kamchinja yule, yule kamchoma kisu yule, yule kampiga risasi yule, kwa sababu zisizokuwa na msingi, na watu wanapuuzia damu za watu. Kama vile ambavyo kuna watu wanapuuzia mali za watu. Akiaminiwa kwenye jambo, akipewa pesa kidogo tu atazila, atazidokoa, atazidhulumu. Watu hudhulumu pesa za watu, watu hudhulumu mashamba ya watu, watu hudhulumu viwanja vya watu, watu hudhulumu nyumba za watu, bali watu hudhulumu vitu vidogo vidogo vya watu, mifugo na vinginevyo. Huyu akamuibia huyu. Maadamu mwenyewe hujui utaibiwa, ukiwa wajua utaibiwa. Utakapomweka mtu mahali popote, simamia duka langu, atakuibia. Simamia huu mgawa wangu, atakuibia. Simamia kazi yangu hii, atakuibia. Wizi umekuwa ni mwingi kiasi ambacho waaminifu wanatafuta wajulikani wako wapi. Ukifumba macho tutaibiwa kwenye kazi binafsi, bali hata katika sehemu za serikali, mali za umma, watu wamekuwa ni wezi wa kupindukia.
Ukiangalia kipato chake na mshahara anaopata na mambo anayofanya, mambo makubwa ambayo hayalingani na kipato chake, lakini kashaiba. Watu ni wezi, hawana uaminifu, hawaogopi mali za umma, hawaogopi mali za watu, hawaheshimu mali za watu. Hili ni jambo baya kabisa kwa Muislamu kulifanya. Watakiwa uwe mwaminifu, hata kama una shida, hata kama una njaa. Na jamii iliyotuzunguka inawakumbatia wezi, wale wezi mabingwa, wezi mabingwa kabisa. Watakuua ukiwa utaiba kuku, utaiba mbuzi, utaiba suruali, utaiba sufuria, lakini ukienda kuiba mabilioni huku katika serikali na sehemu nyingine watakusifu, bali watakulaumu kama ukuiba. Mtu amekaa serikalini miaka mingi, amekaa kwenye kazi kadha miaka mingi, hata nyumba hajajenga. Si kwa sababu ya ubadhirifu walionao, kwa sababu ya uaminifu walionao. Ndugu, jamaa, marafiki watamlaumu kwa jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu watu wana fikra za wizi. Ndivyo waliolelewa katika wizi wa kuiba mali za watu. Bwana, wewe umekaa miaka yote pale bwana, umeshindwa hata kujenga bwana kadha kadha, umeshindwa kufanya hivi, wenzako wamefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watoto wanaomaliza maskuli wakipewa nafasi hizo wanazingatia maneno yaliyokuwa yakizungumzwa na wazee wao kwamba watakiwa upige dharba ili upate mali, urudishe mali nyumbani. Hivi ndivyo wanavyolelewa watu. Uislamu hauwalei watu katika msingi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmat yawmikum hadha, hakika damu zenu, mali zenu na heshima zenu haramun alaykum, ni haramu juu yenu. Kadhalika katika upande wa a'radu nnas, annas yatasahaluna fi hadha albab, watu wanapuuza katika mlango huu, hawaoni vibaya kuvunja heshima za watu. Huyu akamtukana huyu wazi, dhahiri shahiri, au kama ikiwa labda kwa kificho, kwa siri, anaweza kuandika katika mitandao maneno ya kumkashifu na kumtukana mtu fulani, baba wa fulani, kaka wa mtu fulani, mke wa mtu fulani, bila ya kuogopa. Si kwamba wewe ukiwa uonekane uko chumbani kwako waandika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuoni, inna rabbaka labil mirsad. Wewe Muislamu utakiwa ujue jambo hilo. Heshima ya mtu ina nafasi kubwa mno katika Uislamu. Kullu almuslim ala almuslim haramun damuhu wa irduhu wa maluhu, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haramu damu yake na heshima yake na mali yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas ambayo akhrajahu al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, hadithu al-Mi'raj, anasema lamma urija bi maradtu biqaumin lahum adfarun min nuhasin yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mimi nilipopandishwa kwenda juu mbinguni, niliwapitia watu wana makucha makubwa ya shaba, lahum adfarun min nuhas, wana makucha ya shaba, yakhmishuna, wanazikwaruza, wujuhahum, nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao kwa makucha hayo, wanajikwangua mpaka wanazitoa nyama za nyuso zao, na wanajikwangua kwenye vifua vyao mpaka nyama zinatoka. Faqultu man haulai ya Jibril, nikamuuliza ni kina nani hawa Jibril, hawa ni watu gani hawa? Faqala sallallahu alaihi wasallam haulai alladhina yakuluna luhuma an-nas, hawa ni wale wanaosengenya watu, wanaokula nyama za watu wakiwasengenya. Wayaqauna fi a'radihim, na wanaingilia katika kuzivunja heshima zao. Hiyo ndio kazi yao na haya ndio malipo yao. Nasalullah lana wa lakum al-afiyah wassalam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصرهم على أعدائك وأعدائهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تمنع عنا فضلك وجودك بذنوبنا يا رب العالمين. اغفر لنا وارحمنا وإنك أنت الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم.